Haleluya. Sema Mungu ndani yangu. Mungu ndani yangu. Yes, ni somo ambalo Roho Mtakatifu amenipa kwa siku hii ya leo, ambao Mungu alivyo mwaminifu anaenda kusema na sisi kwa habari ya yeye alivyokuwa ndani ya maisha yetu. Mungu anapokuwa ndani yako, kuna mabadiliko ambayo unahitaji kuyaona. Kuna maisha unahitaji kuyaishi. Kuna hatua ambayo unahitaji kuipiga ukiwa ndani ya Mungu. Haleluya. Tukisoma Mwanzo 1 mstari wa 26, 27 mpaka 28, tunaliona kusudi la Mungu la uumbaji. Mungu alimuumba mwanadamu baada ya kuumba vitu vyote. Siku ya sita Biblia inasema Mungu aliruhusu umande ukatoka chini, kwa sababu Bwana Mungu alivyokuwa ameviumba vitu vyote bado mvua ilikuwa haijanyesha. Kwa hiyo Mungu akaleta umande kutoka chini, kukawa tope, akalichukua lile tope akatengeneza wanyama na vitu vyote alivyovitengeneza, miche ikaota, matunda na kila kitu. Lakini Mungu alivyoangalia vitu vyote akaona vyote vimekuwa njema mbele yake. Basi akaona hayupo mtu au hayupo mnyama au hakipo kitu chochote ambacho kinaweza kusimama kwa nafasi yake na kuviongoza hivi vitu, kuvimiliki, kuvimanage, yani kuwa kama meneja wake katika hivi vitu alivyoviumba. Haleluya. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Hii ni story ambayo tunaijua wote vizuri. Mungu alivyosema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, alikuwa na kusudi ya kwamba hapa tumemaliza, tumekamilisha uumbaji. Wanyama, miche, bustani, mito, kila kitu kilikuwa mahali pake. Lakini Mungu hakuona mnyama au kitu kingine alichokiumba ambacho kinaweza kuchukua mamlaka na kuvisimamia vitu vingine katika uumbaji wake. Haleluya. Mungu akaamua yeye atafute namna ya kumfanya mtu ambaye atakuwa kama yeye Mungu. Maana yake atawaza kama anavyowaza Mungu, ataona kama anavyoona Mungu, atafikiri kama anavyofikiri Mungu. Haleluya. Hivi viumbe vyote alivyoviumba Mungu, aliviumba alafu akawa anahitaji kupumzika. Kabla ya kwenda kupumzika siku ya saba, akamtengeneza mwanadamu, mtu. Haleluya. Ukisema mwanadamu maana yake ni mtu aliyetokana na Adam, mwana wa Adam. Lakini mtu aliyetengenezwa na Mungu akampulizia pumzi ya uhai ndani ya huyu mtu. Kuna kitu tunahitaji kukijua hapo. Mungu alivyompulizia pumzi, maana yake alipulizia uhai wake ndani ya huyu mtu. Uhai uliokuwa ndani ya Mungu ukaingia ndani ya huyu mtu. Haleluya. Ile roho ya Mungu ya uweza, ya kuweza, ya kufanya, ya kufikiri, ya kuwa na akili ikamwingia yule mtu aliyemtengeneza na kumfinyanga kutoka kwenye udongo. Ule udongo ukawa nafsi hai inayoweza kufikiri kama Mungu, inayoweza kuona kama Mungu, inayoweza kuendesha mambo kama anavyoendesha nani? Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahi kwa jinsi mnavyonisikiliza kwa makini. Sasa huyu mtu akapata ile roho ya Mungu, ile nguvu ya Mungu ikamuingia huyu mtu, naye akawa nafsi hai. Sikiliza sasa kilichofuata. Mungu akaamua kumpa huyu mtu job description. Akaamua kumpa huyu mtu maelekezo au utaratibu wa kazi, kwamba mimi nimekuumba na nimekuumba ili ufanye 1, 2, 3. Kwa sababu huyu mtu aliyeumbwa na Mungu ni kama Mungu mwenyewe ameingia ndani yake. Kwa hiyo Mungu alivyompa majukumu, hakumpeleka shule, Hakumpa training yoyote, kwa sababu huyu mtu sio yeye anayeishi. Haleluya. Sio ule udongo unaoishi, bali ule udongo ulifanyika mwili kama kibebea Mungu, ili Mungu aweze kukaa ndani ya kile kitu kilichotengenezwa na Mungu, ambao ni ule udongo uliofinyangwa, ambao ndio huu mwili tulionao sasa. Kwa yule mtu alivyopewa maelekezo na Mungu, hakuenda shule wala hakufundishwa, kwa sababu Mungu hakuhitaji kumfundisha, kwa sababu yale ambayo Mungu alitaka huyu mtu afanye ni Mungu mwenyewe anayafanya yale mambo ndani ya nani? Ya huyu mtu. Haleluya. Yesu akasema, ukisoma Yohana 14, Yesu akamwambia Filipo, Philip, hata sasa hujaamini? Kama hujaamini haya maneno ninayozungumza, basi aminini hizi kazi ninazofanyaje, ninazozifanya, kwa sababu mimi niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu, na Baba mwenyewe ndiye anayezifanya hizi kazi ndani yangu. Yaani Mungu yuko ndani yangu anafanya kazi zake. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alivyompulizia huyu mtu pumzi ya uhai, Mungu mwenyewe akaingia ndani ya huyu mtu, maana yake akaanza kufanya kazi zake kutoka ndani ya huyu nani? Mtu. Hatua ya kwanza tunaona pale uthibitisho, huyu Adam analetewa vitu ambavyo ameviumba Mungu. Alipomletea vitu ambavyo Mungu ameviumba, akaanza kuvipa nini? Majina. Mungu hakumwambia kwamba huyu ni ng'ombe, si ndio? Biblia haijatuambia hivyo vitu. Mungu hakumwambia kwamba huyu ni kondoo. Lakini Adam alivyoviona vile vitu akavipa majina sawa sawa na akili ya nani? Ya Mungu. Maana yake, kwa nini tunasema ni sawa sawa na akili ya Mungu? Mungu alikuwa anaweka tiki kwa kila neno, kwa kila jina anachokipa kitu. Akisema huyu ni ng'ombe, Mungu anafanyaje? Biblia inasema na ikawa hivyo kama Adam alivyovipa majina vile vitu. Maana yake akili ya Mungu ikaanza kufanya kazi ndani ya nani? Ya Adam. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Adam akaanza kuvipa majina vitu ambavyo viliumbwa wakati yeye hayupo. Tunaelewana vizuri? Wakati Adam anaumbwa, Mungu alikuwa amemaliza kila kitu. Ameumba ng'ombe, mbuzi, kondoo, wanyama wote, samaki wa baharini, ndege wa angani. Tuko pamoja? Sasa Mungu alivyoviona vile ndo akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wa nani? Wetu. Final, yani mara ya mwisho kabisa, ili sasa tumpate msimamizi atakayevilinda, kuviongoza na kuvimiliki hivi vitu. Job description ambayo Adam alipewa. Alipewa vitu vitatu. Cha kwanza, zaeni mkaongezeke. Haleluya. Ukisoma kwenye tafsiri nyingine inasema mkaongezeke kwa idadi. Tuko pamoja? Zaeni mkaongezeke kwa idadi, mkaijaze nchi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Nitakuja kuonyesha baadaye namna gani Yesu alikuja kudhihirisha hiyo statement. Haikuishia pale kwamba kuwazaa watoto, kuwa na watu wengi duniani. Lakini kuna uzao ambao Mungu alikuwa na utabiri wakati ule alivyombariki nani? Adam. Kwa sababu cha kwanza alichokifanya ni kumbariki. Akambariki. Maana yake akampa uwezo wa kufanikiwa katika hizi kazi anazompa. Haleluya. Akafanyaje? Akambariki. Alipombariki Adam, cha kwanza alichokifanya ni kupewa maamuzi ya kuzaa na kuongezeka kwa idadi. Haleluya. Cha pili akaambiwa atakapo ijaza nchi kwa idadi, kwa kuzaa na kuongezeka, basi na amiliki. Haleluya. Milki, akamiliki, akatawale, akaitawale dunia, akamiliki. Haleluya. Biblia inasema uijaze nchi na kuitiisha. Kule kuitiisha ni management, ni namna ya yeye sasa kuiongoza kimungu. Yaani Mungu sasa anaanza kuisimamia ile dunia na vile vitu alivyoviumba katika nchi, anaanza kuvimiliki, kuvimanage.
Haleluya, kuvitiisha. Maana yake yeye anakuwa juu, vile vitu vyote vinakuwa chini ya mamlaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umepewa mamlaka ya mazingira unayoishi. Umepewa mamlaka ya vitu unavyovimiliki. Umepewa mamlaka ya mali, ya fedha, ya uchumi, ya kila kitu. Kwa leo tunaenda kuona ni namna gani Mungu akiwa ndani yako una uwezo kuishi hayo maisha ya kumiliki. Soma hiyo Mwanzo 1:28.
Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Haleluya. Biblia ya Kiingereza inatumia neno subdue, to subdue the earth. Yaani kuitiisha, kuimiliki, kuimanage, kuisimamia, kuvisimamia vitu vyote ambavyo Mungu aliviumba. Alafu ndo akasema kwamba uwe na uweza, uwe na mamlaka, uwe na nguvu juu ya vitu vyote alivyoviumba. Haleluya. Sasa kwa nini sasa hivi maisha tunayoyaishi haya reflect hichi ambacho Mungu alituumba tufanye? Kwa nini sasa hivi unakuta watu wanaishi kwa kutokujiamini, kwa kutokujua kwamba mimi nina job description ambazo Mungu alinipa nifanye aliponiumba? Haleluya. Yohana 14 tuanzie mstari wa 9.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake.
Lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Maana yake wewe umepewa tu huo mwili ili huo mwili uweze kumbeba Mungu. Haleluya. Biblia inasema kwamba hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayejua siri za Mungu. Haleluya. Biblia ya Kiingereza inasema he knows even the deep things of God. Yaani anajua vitu vilivyojificha ndani sirini mwa nani? Mwa Mungu. Kwa hiyo huyo Roho akikaa ndani yako, maana yake unayajua yale yaliyofichika ndani ya vilindi vya moyo vya nani? Vya Mungu. Maana yake Mungu anakuwa ndani yako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyo Roho atakapowajilia juu yenu, ndiye Roho wa kweli atakayewafundisha mambo yote na kuelekeza katika njia zake. Ni Roho wa nani? Wa kweli. Haleluya. Sasa huyu Filipo akamwambia basi tuonyeshe Baba, kwa sababu aliwaambia mimi ndimi njia ya kwenda kwa nani? Kwa Baba. Akamwambia sasa huyo Baba hatumjui, tuonyeshe Baba. Yaani ukituonyesha tu Baba inaisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiniona mimi umemuona Yesu. Mimi hapa, mimi Nyangeri, sio Yesu, mimi. Wewe ukiniona mimi umemuona nani? Yesu. Wewe ukiniona mimi umemuona nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umemuona nani? Mungu. Wewe ukiniona ninafanya mambo, ninafanya vitu, ninafundisha, ninafanya hivyo vitu kwa mwongozo na maelekezo ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunaposema ukamilifu wa Mungu, manake huyu mtu ambaye anao ukamilifu wa Mungu, yupo Roho Mtakatifu ndani yake, yupo Yesu ndani yake, na yuko Mungu Baba ndani yake. Yesu akasema, ukinipenda utazishika nini? Amri zangu. Nami na Baba yangu tutakuja, tutafanya makao yetu wapi? Tuko pamoja? Wewe ukinipenda utazishika nini? Amri zangu. Alafu akasema yeye Yesu na Mungu nani? Baba, wawili watakuja, watafanya makao yao wapi? Ndani yako. Alafu mwanzoni ukirudi nyuma, Yesu alishasema kwamba atawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Aliwaambia wanafunzi wake kwamba msitoke hapo mpaka atakapowajilia juu yenu nani? Roho wa kweli.
Kwa sababu hutoweza kufanya chochote wewe ukiwa na kopo hilo udongo ambalo liliumbwa kutoka kwenye udongo. Haleluya. Chukua chupa ya nini? Nani ambaye amewahi kunywa Red Bull? Mnajua kile kichupa chake? Ukishakunywa Red Bull ukamaliza, umemaliza kila kitu kule ndani. Nikaja nikakiweka hapa chini. Alafu huku of course hamna upepo. Nikakiweka hapo chini, kuna feni kuna nini. Pale nilipokiweka nikatoka nje kama dakika 10 nikarudi. Nimekilaza hivi. Ninaweza nikakikuta pale. Pale pale kwenye ile point niliyokiweka. Nitakikuta. Kwa nini? Kitakuwa kina roll tu, kinatembea namna hii. Yaani kinaenda tu, hakina maamuzi. Kinaweza kiupepo kikisha kidogo tu kinasogea. Kiupepo kingine kija kinasogea. Kwa sababu ni kitupu, hakina chochote. Wewe ukiwa hauna Mungu ndani yako ni kama kile kichupa. Hata maamuzi yako mwenyewe yanaweza akakupotosha. Unaweza ukafanya maamuzi alafu unajutia baadaye, kwa sababu uliyafanya maamuzi kwa akili yako wewe bila Mungu ndani yako. Haleluya. Ukiwa huna Roho Mtakatifu ndani, una uwezo wa kufanya kitu wewe kwa maamuzi yako wewe, ukaona ni sahihi, baada ya dakika 5 ukaanza kujutia kile kitu ulichokifanya. Ni kwa sababu Mungu hayupo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unamuingizaje Mungu ndani? Unamuingizaje Mungu ndani yako? Haleluya. Kumbuka hili ni agizo. Hili ni agizo ya kwamba huwezi kuishi. Umeamua kuokoka, umeamua kuwa Mkristo, huwezi kuwa Mkristo, huwezi kumjua Mungu, huwezi kuishi maisha duniani bila kuwa na Mungu ndani yako. Mtu anapoanza kuishi kusudi la Mungu, ndipo maisha yake yanaanza. Haleluya. Hata kama una miaka 58, pale ndo umeanza kuishi. Ndo unaanza kumuona Mungu. Ndo unaanza kudhihirisha vile vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yako. Unapoanza kuishi kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Na kusudi la Mungu linakuwaje mpaka uanze kuliishi? Ni pale ambapo Mungu mwenyewe aliyekuumba anajua amekuleta hapa duniani kwa kazi ipi. Atakapoingia ndani yako ndipo utakapoanza kuishi. Haleluya. Hauna maisha nje ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimewahi kufika kipindi nikawa naomba. Namuomba Mungu, namwambia Mungu, ninakuhitaji, unisaidie, unifanikishe hichi na hichi na hichi. Ninaomba tu. Ikafika kipindi Roho Mtakatifu anasema ndani yangu kwamba wewe huwezi kufanikiwa nje ya Mungu. Haleluya. Huwezi kufanikiwa nje ya Mungu. Sasa ni sauti ambayo imetokea mara nyingi. Mara nyingi. Ninakuwa naomba, nafanya hiki na hiki na hiki na hiki, lakini katika maombi, nikiwa katikati ya maombi, sauti inakuja kwamba nje ya Mungu huwezi kufanikiwa. Haleluya. Nje ya Mungu huwezi kufanikiwa. Haya, tusome hiyo Yohana Mtakatifu, Yohana hiyo hiyo 14 mstari wa 12. 14 12, soma 12 mpaka 16.
Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Mkinipenda, mtazishika amri zangu. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Endelea mpaka 17.
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Haleluya. Bali nyinyi mwamtambua kwa kuwa anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Haleluya. Apostle Ndegi ametufundisha kutumia kanuni na lugha. Nanyi mtamtambua kwa kuwa anakaa kwenu naye atakaa ndani yenu. Roho Mtakatifu hakuwa ndani. Roho Mtakatifu hakuwa ndani ya hawa watu. Roho Mtakatifu hayupo ndani yako wewe ikiwa, haleluya. Roho Mtakatifu hakuwa ndani ya hawa watu kwa sababu kuna kazi ambayo ilihitaji Yesu aifanye ili access ya Roho Mtakatifu kuingia tena kwenye huu mwili iweze kuingia. Haleluya. Kumbuka tuliposoma Mwanzo, Mungu alivyompa Adam job description akamueleza ni nini cha kufanya. Mungu aliingia ndani ya huyu mtu kwa ile nini? Pumzi. Haleluya. Tunaona Mungu ana uwezo wa kutembea bustanini na kuzungumza na Adam. Anamtembelea wakati wa jioni. Haleluya. Anaenda, anatembea, anaongea naye. Ina maana kulikuwa na fellowship, kulikuwa na ushirika wa karibu sana baina ya mtu na Mungu. Tuko pamoja? Shetani alipokuja, Adamu alifanya kitu. Adamu alifanya nini? Adamu alifanya vitu viwili. Cha kwanza, alimkataa Mungu. Tuko pamoja? Alimkataa Mungu. Mungu alimwambia tunda la katikati usifanyeje? Usile, na ukila hakika utafanyaje? Utakufa. Cha kwanza. Shetani akaja akamwambia, oh, ili tunda ni zuri, lafaa kula, na ukila utakuwa kama Mungu. Kumbuka Adamu aliumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Alafu shetani anamwambia ukila utakuwa kama nani? Kuna watu hawajanielewa hapo. Adamu alipoumbwa mwanzo, Mungu alimuumba kwa sura yake, si ndio? Na alipomuumba kwa sura yake, akaiweka pumzi yake ndani ya mtu. Ile pumzi ndio ile sura ya Mungu, ile roho ya Mungu iliyoingia, kwa sababu Mungu hana mwili. Mungu huyu mweusi, huyu mweupe, yule mrefu, Mungu hana sura, Mungu hana mwili. Ile sura na mfano na mfanano wa Mungu ni ile uwezo wa kiungu ulio ndani, ile roho aliyoiweka ndani yako Mungu ndio inaomfanana Mungu. Sasa shetani anapomwambia kwamba ukila hili tunda utakuwa kama Mungu, anawatesti akili. Je, unajitambua? Unajijua wewe ni nani? Haleluya. Mnanielewa kweli? Unajijua wewe ni nani? Muulize mwenzako. Kwa hiyo shetani akija hapa akakwambia kwamba wewe unajua ukifanya hivi na hivi na hivi, hata ukiomba Mungu atakusikiliza, utakimbia kwenda kufanya. Ni kweli? Wangapi wataenda? Kwamba ukifanya hivi na hivi na hivi, chochote unachozungumza Mungu atafanya. Si ndio? Yule mtu ambaye hajitambui, hajijui, ataenda kwa sababu hajui yeye ni nani, si ndio? Hajui kwamba ukifanya A, ukifanya B. Yesu aliposema akasema kwamba ukiyafanya haya, lolote uombalo kwa jina langu wewe utafanyaje? Utatendewa, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Sasa wewe utakapodanganywa kitu, ina maana bado hujitambui. Shetani aliwatest aone kama je, wanajitambua kwamba hawa hawana tofauti na Mungu. Haleluya. Unajua kwamba wewe huna tofauti na Mungu? Unajua kwamba wewe maamuzi unayoyafanya ni sawa sana amefanya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Sasa shetani alivyowaambia ya kwamba ukila hakika utakuwa kama Mungu, utajua mema na nini na mabaya. Adam alichokifanya, alikataa agizo la Mungu la kwamba usile. Yeye akafuata agizo la shetani kwamba kula. Tunaelewana? Komandi zilikuwa mbili. Kuna komandi ya Mungu, don't eat, usile, na kuna komandi ya shetani kwamba kula. Sasa Adam akaikataa komandi ya Mungu, akaipokea komandi ya nani? Ya shetani. Kwa hiyo akamtii shetani. Unachokitii ndicho kinachokumiliki. Tuko pamoja? Unachokitii ndicho kinachokumiliki.
Alipomtii shetani, shetani akammiliki, akaingia akainajisi ile nafsi ya Mungu iliyokuwa ndani yake. Akadisconnect na Mungu. Haleluya. Sasa Yesu alichokuja kufanya ni kupatanisha nafsi yako na nani? Na Mungu. Wewe unahitaji ufanye vile vile alivyofanya Adam in reverse, opposite. Umkatae shetani alafu mkubali nani? Yesu. Tuko pamoja? Kuna watu wengi hapa walikuwa wa Roman kama mimi. Mimi nilivyoenda kwenye yale mafundisho, nakumbuka nilikuwa sijui form 2 yale ya kupigwa hivi. Padri akaniuliza, alikuwa mzungu, umemkubali Yesu kuwa mwokozi wako? Unaacha mambo yote mabaya? Ndio. Yaani anakuuliza hivi, unamkataa shetani na kazi zake zote? Swali. Unasema ndio, si ndio? Alafu anakuuliza la pili, unamkubali Yesu kwenye maisha yako? Unasema ndio. Tunaelewana? That is a formal process of salvation. Lazima umkatae shetani na kazi zake zote, alafu umpokee Kristo na kazi zake zote. Formal process of salvation. Basi ukifanya hivyo, umereverse yale aliyoyafanya Adam yakamfanya Mungu akatoka ndani yake na shetani akapata nafasi kuingia ndani ya moyo wake. Ndio maana sasa hivi watu hawaliishi kusudi lililokuwepo kwenye agano la Mungu. Tunaelewana vizuri? Sasa Mungu huyu tunamrudishaje ndani ya mwanadamu? Kwa kumkubali Yesu Kristo na kumkataa shetani ili Yesu apate nafasi ndani ya maisha yako. Tuko pamoja? Ndio maana Yesu akasema ukiwa ni vuguvugu, alimwambia Petro, mbona umeona shaka? Yaani kuona shaka au kuwa huku na huku, maana yake Biblia inasema mtu kama huyo Mungu anamfanyaje? Anamtapika. You're right. Kwa hiyo ili wewe sasa uweze kuishi kama Mungu, mtu akikuona anamuona Mungu, ukisema unasema kama Mungu, ukiwaza unawaza kama Mungu. Unahitaji kumkanusha shetani. Unamkataaje shetani? Huwezi kumkataa shetani huku unayaishi matendo ya kishetani. Huwezi kumkataa shetani huku unaishi maisha ya duniani. Tuko pamoja? Maisha ya duniani mnayajua. Ndio maana Paulo akawaambia Wagalatia kwamba matendo ya mwili ni dhahiri. Yaani sio kwamba kuna mtu ajui. Ile statement ukisoma vizuri, matendo ya mwili ni dhahiri, hakuna asiyeyajua. Na akasema ni kama haya. Ametoa mfano, yanaweza kawa mengi zaidi ya yale. Tunaelewana vizuri? Maanake kama unamkataa shetani, lazima ujitenge na hayo, ujiweke mbali na yale matendo ya mwili. Oho. Matendo ya mwili ni matendo yale ambayo mwili wako unayataka ndani yako kukiwa na ile roho ya shetani bado. Lakini kumbuka Paulo anatuambiaje? Kwamba mimi nalikufa pamoja na Kristo katika mwili, katika dhambi. Haleluya. Kwamba ule mwili wa uharibifu, ule mwili wa dhambi ulikufa pamoja na Kristo, lakini nikafufuliwa na mwili mpya pamoja na nani? Na Kristo. Maana yake ule mwili ambao ulikuwa una uwezo wa kushika magonjwa umekufa. Ule mwili ambao ulikuwa una uwezo wa kushika maradhi, kansa, nini, umekufa. Una mwili mpya katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Oh, ukifanya hivi utaumwa. Oh, ukifanya hivi unajua unaweza ukapata kansa. Ukijitambua ya kwamba ule mwili wa uharibifu uliokuwa nao ulikufa ukazikwa na Kristo, na huo mwili ulionao sasa hivi umebadilishiwa, umepewa mwili mpya katika Kristo, hautasikiliza sauti za namna hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usijidharau hata kama ulikuwa muovu, unafanya. Kuna wengine walikuwa hata machangudoa huko, anajiona kama vile sasa mwili wake umeharibika, umefanya nini. Ukimpokea Kristo anakufanya upya. Tumesikiliza hapa, anakufinyanga. Haleluya. Ule mwili wa zamani haupo, haupo. Una mwili mpya katika Kristo Yesu. Biblia inasema kwamba yule Roho aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu atauisha na huo mwili wako. Kuna wachache wanaonielewa vizuri. Kuna wachache wananielewa vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwenye Romans, Warumi 1:28. Biblia inasemaje? Wanafunzi wangu hawapo hapa. Rumi 1:28 Biblia inasemaje?
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa.
Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alivyomwacha Adamu, akamwacha mtu aliyemtengeneza, mtu wa kwanza, the first person. Haleluya. Baada ya yule mtu kukataa amri yake, akaikubali amri ya muovu, Mungu alimwacha angaike, akatoka nje, kwa sababu Mungu alikuwa na upendo, alikuwa na kusudi, akamtengenezea angalau nguo na kumstiri yule mtu. Lakini sasa Mungu anasema wewe utakapomkataa Mungu kwenye akili, haleluya. Ukifuatilia vizuri, mimi sijawahi kumsikia Apostle Ndegi anafundisha amesimama hapa, au kwenye clips ambazo nazionaga kwenye mtandao kwenye nini. Yaani ni nadra sana umkute anazungumza asihitaji akili. Bwana Yesu asifiwe. Akili yako ikifanywa upya, unaanza kujiona kama Mungu anavyokuona. Akili yako ikitengenezwa, unaanza kuyaona yale mambo yaliyofichika ndani yako ambayo mtu hajawahi kuyaona. Haleluya. Ngoja niwaambie kitu. Mnakumbuka story ya Hagar na Ishmael. Yule mzee Abraham kwa agizo la Mungu, baada ya kuonekana kwamba anamchokoa chokoa yule mtoto ambaye alikuwa ni mtoto wa ahadi, alimwambia muache huyo afanyeje, aondoke. Kwa huzuni, masononeko makuu, yule mzee akamfungia maji yule mama, akamruhusu akafanyaje, akaondoka. Yule mtoto ukifuatilia vizuri Biblia alikuwa na miaka kama 12, 14 mpaka 15 hapo. Ishmael. Haleluya. Yule mama alienda jangwani asijua aendako. Alipoenda akafika jangwani, amekaa jangwani, hamna chakula, hamna chochote. Yule mtoto yale maji yakaisha kwenye kile kiriba. Ikafika kipindi yule mtoto anataka kufa, ni kitoto kidogo hakiwezi kustahimili. Yule mama akampeleka mbele mbali kidogo asione mtoto anapokufa. Alipompeleka pale akaanza kulia kwa kuugua kwa uchungu. Sikiliza sasa Mungu alivyo. Mungu akaja kwa yule mama akamuita. Akamwambia nimesikia kilio cha yule mtoto. Akamwambia cha kwake. Biblia inasema yule mtoto alikuwa anateseka pale analia, lakini huyu mama alikuwa analia kwa uchungu akimuona mtoto kwamba kule baada ya muda nikienda nitakuta amekufa. Anajishauri au nisiende kabisa kumuona. Yaani anaugua, mtoto wake atakufa. Lakini Mungu akaja akamwambia nimesikia kilio cha nani? Kwa sababu yule mtoto tayari ni mtoto ambaye Mungu amembariki pia, na ni mtoto ambaye ni uzao wa nani? Wa Ibrahim rafiki yake. Biblia inasema Mungu akayafungua macho ya Hagar, akaona kisima au akaona kichemichemi cha maji hapo pembeni. Tuko pamoja? Kumbuka ni jangwani, sio msituni. Ushinde kuona kwamba kuna maji pale. Ni jangwani. Huyu mama amekaa pale muda mrefu mpaka maji aliyokuwa nayo yamefanyaje? Yameisha. Lakini kuna kichemichemi cha maji kiko hapo na hakioni. Biblia inasema Mungu alimfungua macho. Doesn't mean kwamba huyu mama alikuwa kipofu. Tunaelewana vizuri? Huyu mama alikuwa na macho mawili, anaona, hajapofuka, lakini Mungu alimfungua nini? Macho. Oho. Watu wengi hawajanisikia. Mungu akikufungua macho, unaweza kuona yale makusudi aliyokuandaa kuyafanya hapa duniani. Mungu akikupa jicho, unaanza kuona vile vitu ambavyo hujawahi kuviona. Mungu akifungua jicho lako, unaanza kuyaona zile fursa ambazo hujawahi kuziona. Mungu akifungua macho yako, unaanza kuona vyanzo vya fedha ambavyo unatakiwa vifanyie kazi, utajirike. Utaanza kuona utajiri, utaanza kuona afya katika maisha yako ambayo hujawahi kuyaona. Haleluya. Tuko pamoja?
Kuna sehemu nyingi ambazo Mungu anazungumza kuhusu kufungua macho, lakini huyo mtu anayefunguliwa macho sio kwamba alikuwa haoni, anaona, lakini kuna namna yale macho ya yule Mungu ndani yako, haleluya, yule mtu ambaye yupo ndani, ambaye ni halisi, anapewa macho ya kuona. Tuko pamoja? Sasa katika kumpokea Kristo na kumkataa shetani, unamrudisha Mungu ndani yako. Tunaelewana? Sasa unapompokea Kristo tuna maana gani? Unalipokea neno, unaliamini neno, unalitendea kazi neno. Tuko pamoja? Kuna kulipokea neno. Kupokea kitu ni kukubaliana nacho kwa 100%. Unalipokea neno la Kristo, unaliamini lile neno, alafu unalitendea kazi. Tunaelewana vizuri? Mimi ni mwalimu wa somo la imani. Ninawaambiaga wanafunzi wangu hivi, imani haikamiliki, haiwezi kuitwa imani bila kufanya vitu vitatu. Haleluya. Kwa sababu imani chanzo chake ni kufanyaje? Kusikia. Unasikia nini? Neno. Neno la nani? La Kristo. Maana yake Yesu anakuambia ukinipokea mimi ukanipenda, utazishika amri zangu, utayapokea maneno yangu, utayaamini maneno yangu. Ndipo yeye sasa na Mungu atakuja kukaa ndani mwako, wataurejesha ule uungu uliopotea ndani yako. Kwa hiyo kinachomrejesha Mungu ndani yako ni neno la Kristo ndani yako. Huna neno, huna Mungu. Tuko pamoja? Huna neno, huna nani? Mungu. Huna Mungu. Neno hili linakujaje? Huwezi kuamini kitu ambacho hukijui. Tuko pamoja? Huwezi kuamini kitu ambacho hukijui. Ili uweze kuwa na neno, unahitaji muda, timing ya kukaa na kujifunza neno la nani? La Mungu. Usome, ujifunze, ulijue. Ukishalijua ndo unaingia kwenye hatua ya pili ya kufanyaje? Ya kuliamini. Kwa sababu huwezi kuamini kitu ambacho huna. Huwezi kuamini neno, unaamini nini sasa? Huna, utaamini nini? Tunaelewana? Biblia inasema kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Hata hiyo hujui, unaamini nini sasa? Kwa yote yawezekana kwake afanyaye aaminie. Sasa unaamini nini? Lazima uwe na neno uliamini ndo yote yawezekane kwako. Kwa lile neno la Mungu linapoingia ndani yako ndipo linapokupa kuamini. Ukiliamini sasa, hatua ya tatu, liweke kwenye matendo. Bila hiyo piga ua, fanya lolote unaloweza kufanya. Bila kukamilisha hiyo hatua ya tatu, huna imani. Tuko pamoja? Huna nini? Huna imani. Paulo akawaambia watu, huwezi kudhihirisha imani yako bila matendo. Tunaelewana? Sio yale matendo ya sheria, matendo ya imani. Matendo ni kulitii neno na kuliishi neno. Tunaelewana? Neno linakuambia fanya A. Ukifanya B, maanake umerudi kule tulikotoka kwa kuasi, kukataa amri ya nani? Ya Mungu. Neno linakuambia A, unabidi ufanye A. Hayo ndo matendo. Yaani lazima ufanye kile ambacho neno linakuagiza ufanye. Kuna watu hawatoi hata sadaka, hawajuagi siri ya sadaka. Sadaka ni kuonyesha moyo wako na moyo wa Mungu kuna connection. Haleluya. Sadaka yako inakuconnect wewe na moyo wa Mungu, inakuunganisha na Mungu, inakusogeza karibu na Mungu, inaionyesha imani yako. Yaani unavyochukua pesa mfukoni ukaja kuweka hapa, hiki ni kikapu, si ndio? Umeleta pesa umeweka hapo, umempa Mungu. Mungu yuko kwenye hichi kikapu, si ndio? Hii pesa inachukuliwa hapa inaenda kufanya nini? Unajua? Bwana Yesu asifiwe. Wewe umewahi kuombwa hela ya kununua umeme hapa? Umewahi kuombwa hela ya kulipa bili ya maji? Wangapi wanajua bili ya maji watu wanalipa shilingi ngapi? Kuna mtu? Pesa yako inavyokuja kufanya kazi ya Mungu, manake umempa Mungu. Pesa yako inapofanya kitu chochote kitakachomfanya mtu aokoke, ina maana pesa yako umempa nani? Mungu. Kumbuka Watu wengi Yesu aliwaambia kwamba kwa nini msiwe wajanja kama nyoka? Nyoka anakuwa ni mjanja anawazidi. Yaani unatakiwa kutumia akili hata kuweza kuwaleta watu kwa nani? Kwa Yesu. Kuna watu wanapenda mazingira mazuri. Akikuta kanisa limekaa ovyo aji. Tunaelewana vizuri? Na huyo mtu ana akili yake anayojua yeye. Lakini ukimwekea mazingira mazuri, yule mtu atafurahi, atafanyaje? Atakuja, si ndio? Atakapokuja, kama una uhakika na kazi unayoifanya hapa, atakutana na neno la Mungu, litafanyaje? Litambadilisha. Yule mtu ataamini, yule mtu ataingia kwenye matendo ya neno, yule mtu ataingia katika ukamilifu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo umetumia akili ya kumleta yule mtu kwa kutumia pesa yako, kufanya vyovyote vile ili, yani kuna watu wanahitaji mambo mazuri. Wewe unaweza ukasema, huyu anahitaji mambo mazuri, sisi kwa Mungu hamna mambo mazuri. Atajua mwenyewe. Sisi tunamwabudu nani? Mungu. Hata kama ni chini ya mtu tunamwabudu Mungu. Lakini ukweli ni kwamba wapo watu wanamhitaji Kristo, lakini ili waje kwa Kristo kuna vitu wanavitaka. Na wewe kama unavijua vifanye ili uweze kumpata yule mtu ambaye yuko pale nje. Haleluya. Yesu akija ndani yako anakuja na complete package. Haleluya. Yule Roho wa Bwana, Biblia inasema kwamba kuna roho ya uweza, kuna roho ya nguvu, kuna roho wa Bwana. Haleluya. Ukifika sehemu inaitwa roho wa Bwana, inabidi ukitamka utetemeke kidogo. Roho wa Bwana. Hiyo complete package ukiipata, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo complete package ya Roho Mtakatifu ukiipata, unakuwa ni mtu wa tofauti, kwa sababu wewe unakuwa kama Mungu. Wewe mtu akikuona anamuona Mungu. Mtu akikusikiliza anasikiliza nini? Mungu. Yale yaliyozaliwa ndani yako kwa roho wa uweza, kwa roho wa Bwana, kwa roho wa mamlaka, kwa roho wa Mungu, yale unapoyazungumza yanatoka na nguvu ya yule roho aliyoko ndani yako. Yale maneno yako yanakuwa sio maneno tena, bali ni nini? Ni roho. Unapomshuhudia mtu, yale maneno yanakwenda kubadilisha maisha yake. Yale maneno yanakwenda kubadilisha moyo wake, yanakwenda kumpa nguvu, yanakwenda kumpa afya, kwa sababu ni maneno yaliyojaa nguvu ya nani? Ya Mungu. Kimjazajo mtu ndio kinachomtoka. Sasa wewe ndani yako kimejaa nini? Tumesema ili ufikie utimilifu wa imani lazima upokee kitu ukiamini. Hicho kitu ni nini? Neno. Neno unalipataje? Kwa kujituma katika kusoma Biblia, kusoma katika kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Unapojifunza, kwa mfano kwa sasa hivi mambo mtandao uko juu sana. Ukiingia kwenye Bible Hub, Bible HUB, utakuta Biblia ambayo ina tafsiri zote. Ukiandika mstari pale juu, ukifungua inakuletea tafsiri, huo mstari umesemaje kwenye tafsiri zote. Kama kuna neno hujalielewa, unakuta hilo neno, kwa mfano kibali, kuna tafsiri zingine zinaita neema, kwamba neema ya Bwana ikiwa juu yako. Tafsiri zingine zinasema kibali cha Bwana kikiwa juu yako. Maana yake unaweza kusoma, hiyo ni kustudy the Bible. Sio unasoma tu Abrahamu alikuwa mtu akatoka hapa akakaa Hebron, alipotoka pale akaenda Isaka akazaliwa. Unaweza ukasimulia lakini ndani yako kawa hamna kitu. Haleluya. Biblia inasema wanajifunza neno sana lakini wasijue ile kweli. Unaweza ukawa unasoma sana, unasoma Biblia na nini, lakini kama hausomi na kujifunza chini ya Roho Mtakatifu, unaweza ukashindwa kufikia ile neema ya kumjua Mungu. Na ukikosa neno ndani yako huna cha kuamini, na ukikosa cha kuamini huna cha kutenda, ukikosa cha kutenda haujakamilisha imani ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kweli? Mwambie mtu, Mungu ndani yangu. Mungu ndani yangu. Mungu anapokuwa ndani yako, kuna vitu ambavyo havitakusogelea. Haleluya. Kuna vitu vitakuachia bila we kuomba. Hautahitaji kuwekewa mikono. Haleluya. Hautahitaji kuhimizwa kuomba. Hautatafutwa kupigiwa simu njoo kanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Tumesoma sayansi. Nikichukua hapa nikaweka udongo na maji, alafu nikachukua mche nikaupanda kwa nje. Humu ndani kuna udongo, kuna maji, si ndio? Alafu huku nje pia kuna udongo udongo. Nikaupanda mche hapo pembeni. Nini kitatokea kwa wanasayansi? Kuna sehemu kuna maji mengi, alafu kuna sehemu kuna maji kidogo. Nikachukua mche nikaupanda pembeni ya yale maji, kamche kadogo. Katakapoendelea kukua, nini kitatokea kwenye ule mche? Kwenye mizizi yake itaanza kufuata kule kwenye nini? Kwenye maji, si ndio? Sasa ukiwa na Mungu ndani yako, automatically roho aliye ndani yako ataanza kukua. Yani wewe unajikuta ukitoka popote, leo ngoja niende kanisa, kumbe leo ni Jumatano hamna ibada. Yani automatically unakuwa unavutu, unatamani yale mambo ya Mungu, unatamani kufanya vitu vya kiungu, unatamani kusikiliza nyimbo. Haleluya. Kuna kipindi unaweza ukawa unapita sehemu ukasikia watu wanaimba vizuri, wanasifu, yani ukatamani kusimama usikilize zile nyimbo. Yani unavutiwa na mambo yoyote yaliyo ya kimungu, yanauvutia moyo wako kwa sababu ndani yako yuko roho wa nani? Wa Mungu. Ukiwa na Mungu ndani yako, watu watakufuata. Haleluya. Jana tuliomba tukamwambia Mungu, tunaomba ututenge na marafiki wabaya na watu waovu, watu ambao hawana hatima yetu, na utukutanishe na watu wema, watu watakaotusaidia kufikia nini? Hatima, kwenye biashara, kwenye nini, kwenye mambo kama hayo. Siri nawapa leo, utakapokuwa na Mungu ndani yako, watu wema watakufuata, watu wabaya watakukimbia. Haleluya. Mtu muovu ana roho ya shetani ndani yake. Mtu mwenye roho ya shetani ndani yake hatapenda kuishi karibu na mtu mwenye nguvu za Mungu ndani yake. Mtu mwenye mapepo ndani yake hatapenda kusogelea na wewe. Utakuta kuna aina ya watu wanakuchukia, wakikuona hivi wanapita huku. Ndani yake iko roho ya uharibifu. Watu wenye roho za uharibifu hawatakusogelea. Hautahitaji kuwasukuma, hautahitaji kuwakataa, wanajikataa wenyewe. Haleluya. Unapokuwa na Mungu ndani yako, ipo kazi ya Roho Mtakatifu ya kuwaleta watu kwa Yesu. Ipo kazi ya Roho Mtakatifu ya kuwavuta watu kutokana na maisha unayoishi. Maisha yako mtaani yatawapa watu tamani ya kuishi kama wewe, ya kuwa kama wewe, ya kunena kama wewe. Wakikuona wanakupenda kwa sababu ya kibali cha Mungu ndani yako. Yule Roho wa Kristo anayekaa ndani yako anawavuta watu. Kumbuka Mungu ana watu wake. Haleluya. Mungu ana watu wake. Na kuna watu ambao Mungu amewaandikia kuokoka kwa muda fulani. Sasa wale watu ambao wanatakiwa kuokoka tayari wanakuwa na neema fulani ya kumtafuta Mungu, lakini wanakosa pa kwenda kwa sababu wanapoishi mazingira hayo hayana mtu mwenye Mungu ndani. Unapokuwa na Mungu, wale watu ambao tayari Mungu amewaordain kwa ajili ya wokovu watakutafuta. Mungu ndani. Haleluya. Naona watu mmeanza kuelewa umuhimu wa kuwa na Mungu ndani yako. Haleluya. Hebu soma, tulikuwa kwenye Yohana 14 mstari wa 47. Alipomuona yule mwanafunzi akasema, hakika wewe ni Mwisraeli kamili ambaye ndani yake hakuna, there is no guile.
Basi Yesu akamuona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Hamna hila ndani yake. Mungu akishakuwa ndani yako, kunakuwa hakuna hila, hakuna, yani mtu yeyote anayekuona akiwa na jicho ataona kabisa huyu mtu ni msafi. Huyu mtu unaaminika, unaanza kuaminika na watu. Watu wanaanza kukuamini, kukuletea siri zao. Mtu anakuamini, anaweza akakwambia mambo yake mazito kwa sababu anajua ndani yako yuko Mungu. Mtu anakuamini, anaweza akaja kuomba ushauri kwako. Unaweza ukajishangaa ukasema, huyu mtu kwa nini ananiletea mambo haya?
Kumbe ameona ndani yako yupo Mungu wa kweli. Haleluya. Mungu akiwa ndani yako unakuwa ni msaada kwa jamii. Unakuwa ni msaada kwa wengi. Watu watakukimbilia, watu watakuja kwako kuomba msaada. Watu watakuja kwako kuomba ushauri, kwa kuwa ndani yako kuna nani? Mungu. Haleluya. Nani anatamani ayaishi maisha ambayo Mungu haondoki ndani mwake? Sasa continuity, unawezaje? Ninajua wengi wenu hapa ninazungumza na watu wazima, sizungumzi na watoto. Haleluya. Najua ndani yenu yupo Mungu. Tuko pamoja? Najua ndani yenu ipo nguvu ya Mungu. Nikikuangalia wewe sikuoni wewe kwa jina lako, namuona Mungu aliye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Yohana 14 mstari wa 13 na 14.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Kusoma 15 pia na 16.
Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Namba 17.
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Yes. Nilisema mwanzo kuhusiana na lugha na kanuni. Nanyi mtamtambua kwa kuwa anakaa kwenu, naye atakaa ndani yenu. Sasa mmeanza kunielewa kwa nini Yesu alisema hivyo. Alisema hivyo kwa sababu mwanzo hawa watu walikuwa hawana Mungu, walikuwa tayari wameasi. Sasa Yesu anapoingia msalabani, anaenda kumaliza kile ambacho kilihitajika kufanyika ili Mungu aweze kupatanishwa na nini? Na mwanadamu tena. Kwa Yesu alipomaliza kazi, ndo yule Roho wa kweli atakaa sasa ndani. Kwa hiyo Yesu anamaanisha kwamba Mungu ambaye hakuwa ndani yenu alitoka kwa kuasi, atakaa ndani yenu. Kipindi kile chote cha Agano la Kale na mpaka wanafunzi kabla ya Yesu kufa na kupaa, Roho alikuwa anakuja juu, alikuwa haingii ndani, alikuwa anawaongoza, anawasaidia. Lakini kwa sababu Mungu ni mtakatifu mno, ule utakatifu wa uungu hauwezi kuchangamana na nyinyi mlio katika hali ya uchafu. Kwa hiyo uliposafishwa kwa kumwamini Kristo, ulipotakaswa kwa kumwamini Yesu, uliposamehewa dhambi kwa kumwamini Kristo, ukampokea Yesu ndani yako, Yesu kwa damu yake alikupatanisha wewe na Mungu wa kweli, akakupa wewe nguvu ya kufanyika mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu sasa akapata access, kwa sababu wewe sio mchafu, ni mtakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sasa anaweza kukaa ndani ya kitu kilicho kitakatifu. Tunaelewana? Ndio maana Yesu akawaambia, Yesu Roho aliye pamoja nanyi alikuwa anawasaidia, atakaa ndani yenu. Sasa Mungu amepata uwezo sasa wa kuwa ndani ya huyu mwanadamu ambaye amekaa nje yake kwa muda mrefu. Kwa hiyo Mungu sasa anakuwa ndani yako. Na hapo sasa Biblia inatuambia huyu ni Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wako. Huyu ndiye atakaye kuongoza na kukusaidia kuyaishi hayo maisha, ili usije ukaichafua ile nafsi ambayo tayari Mungu ameisafisha kwa gharama ya damu ya Yesu, ili Yesu aendelee kuishi ndani yako, Mungu aendelee kuishi ndani yako, Roho Mtakatifu aendelee kuishi ndani yako. Unamhitaji msaidizi. Haleluya! Ndiye Roho wa kweli. Ukikaa nje ya Roho Mtakatifu utarudi kule ulikotoka. Ukimwacha Roho Mtakatifu hautaishi maisha matakatifu. Usipokaa katika utakatifu, Mungu hawezi kuchangamana na uchafu. Usipojitenga na uovu, Mungu anakutenga, anakutapika. Kama walivyokataa kuwa na Mungu kwenye akili zao, Mungu aliwaacha. Unaye Mungu, lakini ukikataa kuishi na Mungu ndani yako, ukikataa kujifunza neno, ukikataa kusoma neno kila siku, ukikataa kutulia kwenye maombi, ukikataa kumtafuta Roho Mtakatifu, Mungu anakuacha. Haleluya. Kwa hiyo haujakamilisha safari, bado ipo. Unamhitaji Roho Mtakatifu.
Unamhitaji Mungu, unahitaji msaada wa Roho wa kweli atakaye kufundisha, atakaye kuongoza.